Yanga wamepoteza michezo miwili ya klabu bingwa, wana mchezo ujao dhidi ya TP Mazembe. Kuna dalili yoyote kwa Yanga kushinda na kurejesha imani kwa upande wa wanachama wao na mashabiki?
Dalili hamna kusema la ukweli. Dalili hamna kusema la ukweli kwa sababu nafikiri performance imekuwa mbaya na mimi binafsi ni mshabiki wa Yanga. So performance imekuwa mbaya na tukatisha tamaa kusema la ukweli. Na yani matumaini hamna kulingana na swali lako.
Sababu gani ambayo wewe inakufanya ukose matumaini kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Vitu ni vingi, lakini kwanza vitu ni vingi kusema la ukweli, yani kwa sababu kocha kwanza ni mpya, profile ya kocha yenyewe ilikuwa hairuhusu kusema, kwa sababu kocha ndo first, ndo klabu yake ya kwanza ya inayoshiriki Champions League anafundisha, sio? Kwa hiyo tuseme yani sababu zimekuwa nyingi, kwa sababu kwanza timu ina kocha mpya, alafu kitu kingine ndo kama hivyo kwamba kocha yenyewe japokuwa ndio ni mpya sio shida, lakini hana uzoefu ule wa michuano. Ndio kwa maana hizi mechi mbili zote kaziongoza na ameshindwa kufanya kitu. Hata timu yenyewe inavyocheza haichezi vizuri vile tulikuwa tunapenda mashabiki wa Yanga, sio? Kwa hiyo ile shida ni kwamba walimuondoa kocha katika kipindi ambacho nafikiri ilikuwa sio kipindi sahihi. Kwa nasema nafikiri uongozi umetuvuruga, umetuvurugia timu.
TP Mazembe nao hawako katika hali nzuri. Haikupi imani yoyote kwamba unaweza ukapata ushindi kutokana na hali ya TP Mazembe?
Sio TP Mazembe tu, yani kwanza yule Al Hilal alokuja Tanzania, yule tuliomfuata kule Algeria, zile ni klabu ambazo kusema la ukweli kwa jinsi profile yetu ilivyokuwepo kwa msimu tulioingia, ilikuwa ni klabu ambazo zilikuwa tunawezana nazo kiuwezo. Yani ilikuwa ni swala kwamba ilikuwa ni kwanza tulikuwa tunafurahia ili kundi, lakini sasa kulingana na mazingira yaliyotokea imekuwa sasa hata matumaini, hata tukikutana sasa hivi hata na Coast bado tunakuwa moyo unakuwa sio, kwa sababu nafikiri viongozi wamevuruga timu kumuondoa kocha katikati, afu na kocha yenyewe alikuwa amekaa na team pre-season, ameseti mipango yake na fakti za yeye kupoteza ile michezo miwili hadi anafukuzwa zilikuwa zinaeleweka. So nafikiri uongozi una cha kutujibu kama tutafanya vibaya kwenye msimu huu.
Shida ni nini? Shida ni kocha peke yake au na wachezaji pia viwango vyao vimeshuka?
Wachezaji wanashuka viwango, lakini shida nafikiri ni uongozi mwaka huu umepaniki sana katika kumuondoa kocha, kwa sababu viwango vya wachezaji vilianza kuonekana vimedrop tangia kocha yule Gamondi alikuwepo, sio? So na kocha aliulizwa na akatoa maelezo kwamba wachezaji wamechoka, vitu kama hivyo, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kuvuta subira na kuona timu itakuwaje hapo mbele. Kwa hiyo ile kumfukuza kocha nafikiri imetuvuruga zaidi kulikoni wangemwacha. Nafikiri vitu vingetokea kulikoni sahihi kuna kocha mpya na kocha yenyewe sio mzoefu, so ni matatizo kusema la kweli, matumaini hamna.
Hakuna matumaini.
Hamna matumaini.
Bana, asante sana.
Asante.